Nimeanza uganga nina miaka 15, ila nimeona uganga hauna faida, nimeamua niachane nayo hayo mambo. Mimi nilikuwa na vitu design nyingi, nilikuwa na vitu ambavyo na madawa ambayo ni ya kutibu, ila nilikuwa na vitu vikubwa ambavyo nilikabidhiwaga na wazee wangu, unaona, ambavyo ni vya kishirikina vikubwa zaidi. Niseme namshukuru Mungu na namshukuru huyu mchungaji ambaye ameletwa na Mungu. Mpaka sasa hivi vile ambavyo nilikuwa navisikia hali ya mapepo kukifua kubana vinanisumbua, mpaka sasa hivi niko fresh kabisa. Yaani mimi baada ya kuacha uganga, ninachokitaka mimi au kazi ambayo ninayoitaka, nataka nifanye kazi ya kumtumikia Mungu kwa moyo mmoja mpaka hatua ya mwisho.
Siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuchoma uganga na uchawi ambao watu wamesalimisha kwa Yesu kwenye kanisa hili, na wamekaa na kuona kwamba uchawi hauna faida na wala uganga hauna faida, na ndio maana nimeita waganga wote wa kijiji hichi kuwepo na kushuhudia kuona hilo tukio, lakini pia kutia hamasa wale wanaoona havina maana waache, maana kumekuwa na wimbi la waganga wa kienyeji. Kwanza hospitali ni kitu kilichothibitishwa, yani kama vile tunasema kilichohakikiwa. Sasa hospitali inafanya kitu kwa uhakika, lakini imani za kishirikina ni kama kubahatisha. Yaani mtu anafanya kitu ambacho hakina vipimo, hakina kuthibitishwa, anakifanya majaribio. Kwa sababu hiyo kunakuwa na vifo vingi vya watu kutumia dawa ambazo hazina uhakika, hazijathibitishwa, hazijakaguliwa. Lakini hospitali ni nzuri zaidi kwa sababu walioko pale ni wataalamu.
Tunaunga juhudi za mtumishi huyu kwa sababu tumekuwa tukiona kazi anayoitenda, lakini raia wetu tumekuwa tukisikia kazi anayoifanya inaonekana. Yaani wananchi wetu wenyewe ndio hao ambao wanakuja kutupa taarifa.
Natoa wito kwa watumishi wetu wenzetu wanaofanya kazi ya Mungu ili na wao waweze kuiga mfano kama huu anaofanya Mchungaji Meshack Pukanya kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu na kufungua vifungo vya watu walioteswa na mateso ya dhambi na kisha uchawi, lakini pia kusaidia jamii.
Nimeenda waganga 21, hakuna mafanikio yoyote. Nimetembea sana, nikahangaika sana na kwa waganga mpaka nikamaliza mpaka nguo, mabegi na mabegi nikamaliza.